Na Mheshimiwa Joseph George Kakunda. Mheshimiwa Musa Bakari Mbarouk ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia mapendekezo pamoja na mwongozo wa mpango wetu wa mwaka wa 2020 20 na 21. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo ambayo tunajadili kwenye kikao chako hiki ni mapendekezo ambayo yamepitia pia kwa wadau wengine na kupitia hatua mbalimbali, hatimaye kuja kwenye kamati ya bajeti, lakini pia mwishoni amekuja kwenye bunge lako hili tukufu, ili pia waheshimiwa wabunge waweze kutoa mapendekezo yao ili kuboresha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa mwaka 2020 na 21. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tunajielekeza kwenye kuboresha mapendekezo haya na kupendekeza mambo mengine ambayo waheshimiwa wabunge wanadhani kwamba ni muhimu yakawemo ndani ya mpango wa maendeleo wa mwaka unaokuja. Lakini cha pili ni mwongozo. Tunaojadili ni mwongozo huo wa mapendekezo. Na mwongozo unatoa tu mwelekeo kwa namna gani wizara, taasisi na mashirika ya umma, halmashauri zetu na watu wengine wa serikali wanaongozwa katika kupanga, katika kubajeti, katika kutekeleza na kufuatilia na hatimaye kutoa taarifa kwa mipango watakayoitekeleza mwakani. Nitaka nianze na huo ufafanuzi ili kwamba tuweze kuelewana tunapokwenda pamoja na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo hapa hatujadili mpango wenyewe, haujafika, ni mapendekezo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze mambo machache ambayo naamini na mimi ni mawazo yangu. Mengine tumeyazungumza kwenye kamati ya budget, lakini mengine ni mawazo ambayo ninadhani pia ni muhimu kuyazungumza mbele ya bunge lako. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni changamoto ya mazao yetu ya kilimo. Nakumbuka mwaka jana, Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na changamoto ya masoko ya zao la korosho. Mpaka Mheshimiwa Rais aliingilia kati, korosho zikaanza kununuliwa, zikanunuliwa, lakini zikakaa muda mrefu bila kuuzwa nje ya nchi, mahali ambapo tunauza kwa wingi ikiwa ghafi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto ya zao la pamba mwaka huu. Mwaka huu pia tumepata changamoto hiyo kwa sababu soko la pamba kwenye soko la kimataifa lilianguka. Kwa hiyo bei ikawa ya chini, lakini bado tunaishukuru serikali kwa sababu iliweka bei ambayo ingekuwa na faida kwa wakulima. Sasa kukatokea kutoelewana hapo kati ya wakulima pamoja na wanunuzi wa zao hilo la pamba. Sasa kuna changamoto hapa kubwa ya masoko ya mazao yetu, Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naomba kwamba katika mapendekezo ya mpango huu, hebu serikali ijielekeze katika kutatua changamoto hii. Tunapozungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna wakulima wa pamba hawajalipwa pamba yao kwenye maeneo mengi ya maeneo wanayolima pamba. Sasa tatizo ni soko la zao hilo. Sasa ni muhimu sasa serikali ikachukua hatua tangu mapema kuhakikisha kwamba masoko ya mazao yetu ya kilimo yanatengenezwa mapema ili wakati wakulima wetu wanapovuna basi waweze kuuza mazao yao bila matatizo, bila shida, bila kurupushani na bila wao kuhangaika. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tufanye hivyo na tutaboresha masoko ya mazao yetu hata hapa ndani ikiwa tutaamua Tutakubaliana na usemi wa serikali ya awamu ya tano kwamba tuwe na viwanda vinavyochakata mazao yetu badala ya kuyauza yakiwa ghafi. Lakini pia kuna soko la bidhaa. Mheshimiwa Naibu Spika, soko hili lipo, limesajiliwa na lina watumishi, lakini hatujaona likitumika sawasawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kwenye mapendekezo haya, basi soko la bidhaa lionekane sasa linafanya kazi yake iliyopangwa kufanyika ya kuuza mazao yetu ya kilimo. Sasa inavyoonekana sasa hivi ni kama halijawa na uwezo mkubwa kufanya kazi hiyo. Sasa ni vizuri kwenye mapendekezo ya mpango huu, mapendekezo yangu ni kwamba lipewe uwezo wa kufanya kazi lililopangiwa lifanye. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ninalotaka kuzungumzia ni mapato yetu, hasa yale yanayokusanywa na TRA. Tunaipongeza TRA kwa kuongeza mapato kutoka bilioni 800 mwaka 2016 hadi trilioni 1.3. Sasa trilioni 1.3 imeendelea hivyo kwa muda sasa wa miaka miwili tunakwenda mitatu, haiongezeki zaidi ya hapo. Sasa ninachohisi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba inawezekana TRA wamefika mahali ambapo pengine hawawezi tena kwenda zaidi ya hapo. Lakini nakumbuka dhana ya uchumi wa viwanda. Kiwanda kikiwa kikubwa, kikawa na malighafi nyingi, wafanyakazi wengi, mashine nyingi, namna ya kukitawala inakuwa ngumu, maana kunatokea kitu wanachokiita diseconomies of scale. Sasa inawezekana kwa TRA kitu kama hiki pia kimetokea. Sasa TRA ni kubwa. Sasa mimi mapendekezo yangu ni kwamba mapendekezo haya tunayojadili yatambue kwamba TRA ni kubwa na pengine inatakiwa sasa muundo wake utengenezwe upya kwa namna ya kuwa na kanda badala ya kuwa na mikoa na wilaya kama ilivyo sasa hivi, ili management ya TRA ya juu iweze kuwasiliana na watu wachache badala ya kuwasiliana na watu mikoa 26 na wilaya sijui 100 na ngapi. Huyo mkuu wa TRA inamuia vigumu sana. Kwa muundo wake ubadilishwe, na utakapobadilishwa itawezesha hawa watu wa kwenye kanda kuwafikia kwa urahisi watu wa mkoani, watu wa wilayani, na hivyo kuongeza mapato ya serikali au mapato yanayotokana na kodi. Vinginevyo itakuwa bado ni ngumu, kwa sababu TRA imekuwa ni kubwa sana. Uzoefu tulioupata mwezi wa 9, mwezi juzi, TRA wamekusanya trilioni 1.740. Sasa hiyo inawezekana ikawa ya kipindi tu, ikawa ni event tusiporekebisha mambo kadha wa kadhaa, lakini inawezekana kabisa makusanyo yetu kwa vyanzo tulivyo navyo hatujakusanya kiwango cha kutosha, lakini ikiwa tutarekebisha muundo wake kwa viwango au na kodi zilizopo sasa hivi, inawezekana tukakusanya kiwango kikubwa kikubwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine nalotaka kuzungumzia ni deni la serikali. Deni la serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, limekuwa likiongezeka na nakubaliana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri pia kwamba deni hili bado ni himilivu. Lakini mwezi Agosti tumeambiwa deni hili lilikuwa trilioni 49. Mwezi Agosti mwaka huu lilikuwa trilioni 52, limeongezeka. Sasa ni himilivu kwa sababu ya vigezo mbalimbali ambavyo waheshimiwa wabunge pia wanavifahamu humu ndani. Sasa mimi nilichokuwa naomba kwenye mpango huu tunaoujadili ni kwamba shilingi yetu, thamani ya shilingi yetu iendelee kuwa imara pia. Mpango uhakikishe thamani ya shilingi yetu inaendelea kuwa imara. Vinginevyo ikitikisika kidogo tu, deni hili linaweza likaongezeka bila hata kuongeza kukopa, ikiwa shilingi yetu itakuwa dhaifu dhidi na sarafu za nchi zingine, hasa zile tunazofanya nazo biashara. Kwa nilikuwa naomba sana kwenye mpango huu ambao tunaupendekeza, serikali ihakikishe thamani ya shilingi yetu inakuwa imara, inaimarika dhidi ya dola, ili ya kwamba tusipate shida. Kuna usemi unaosema wenzetu nchi zilizoendelea wakipata kikohozi, sisi huku tunalazwa.
Maana yake ndio hiyo kwamba shilingi yao ikiimarika na ya kwetu ikawa dhaifu tunapata shida. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kwenye mpango huu tunaoujadili, shilingi yetu, serikali ihakikishe shilingi yetu ni imara, imeimarika na kwamba inakwenda vizuri dhidi ya sarafu zingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na hayo machache ya kusema.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.